Ubavu wa kuvuka, ilikuwa haina ubavu wa kuvuka kwenda nusu fainali mashindano ya CAF, si ndio? Maanake watu wote wanajua ni Young Africans, si ndio? Sasa Simba ikavunja rekodi hii, sio kuishia nusu fainali, kwenda fainali na kuchukua ubingwa, kwa sababu tayari huku nyuma tuna timu ambayo imefika fainali. Yes.
Kile kilichotokea kule Mwembe Yanga, Simba walichokifanya jana kwa umati mkubwa kujazana wa mashabiki wa Simba kinaleta taswira gani katika mpira wetu wa Tanzania?
Mashabiki wenye upendo na mshikamano wa kuipambania timu yao kwa hali na mali katika mazingira yoyote nchi hii ni washabiki wa Simba Sports Club.
Kwamba
ni washabiki wa Simba Sports Club ambao wanaipambania timu yao kwa hali na mali, ni washabiki wa Simba Sports Club.
Kumaanisha nini?
Ambacho kimetokea Mwembe Yanga, ile ni historia kubwa sana ambayo wameifanya. Amini ninachokwambia. Yaani ambacho wamekifanya Mwembe Yanga. Mimi nikajua mkutano wa Mwamposa.
Eh?
Nikajua mkutano wa Apostle Bulldozer Mwamposa pale. Yaani nikaa najua hicho kitu. Lakini wale ni washabiki wa Simba. Kwani maeneo ya kuangalia mpira Dar es Salaam ni Mwembe Yanga peke yake? Lakini wakaamini kwenye umoja wao. Alafu kibaya zaidi wamekwenda kukifanya kwenye eneo linaitwa Mwembe Yanga. Elewa cha Kiswahili. Yaani wameenda kufanya balaa eneo ambalo linaitwa Mwembe Yanga. Tazama hayo mambo ambao wao na Yanga hawakuwahi kufikiria kwamba kwenye eneo la Mwembe Yanga wao wakafanya tukio kama lile. Cha kwanza ni creativity. Simba kufuzu robo fainali na kuongoza kundi. Sawa, kumeumiza vitu vingi sana. Amini ninachokwambia. Yaani Yanga wameumia timu yao kutolewa tu ya makundi na wameumia Simba kuongoza kundi na kwenda robo fainali.
Sio kwamba wanashangilia.
Wanashangiliaje?
Kwa sababu taifa
Hapana, hakuna Mtanzania mwenye uelewa huo. Hakuna Mtanzania mwenye uelewa huo kwamba leo Tanzania tuna support. Sijui kama wapo kweli, sijui.
Utani wa jadi.
Lakini kiuhalisia mimi nawapongeza. Nawapongeza kwa umafia ambao wameufanya kuipambania timu yao kwa hali na mali. Umoja ni nini? Ni nguvu, si ndio? Ndicho ambacho wamekwenda kukifanya wanalunyasi. Eneo la Mwembe Yanga. Wakati wanajua Yanga imeumia Simba kuongoza kundi, si ndio? Na kufuzu robo fainali. Yanga imeumia kuondolewa katika mashindano ya CAF. Simba wameenda kutazama mechi yao eneo ambalo linaitwa Mwembe Yanga. Huo ni balaa hilo.
Hapo hapo kwenye eneo la chagizo wa utani wa jadi wa Simba na Yanga. Mwanzoni.